Umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea vizuri, japo sio vizuri sana maana timu yangu haijacheza vizuri kama nilivyotarajia.
Ulikuwa unatarajia nini?
Kwa usajili tuliofanya dirisha dogo, nilikuwa nataraji mabao mengi kutoka kwa Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Cobra. Nilikuwa nategemea magoli yatapatikana mengi, lakini sio mpira hauko hivyo.
Pa Omar Jobe ameingia kipindi cha pili, lakini Fred Michael alianza tangia kipindi cha kwanza. Kiwango cha Fred Michael umekionaje?
Kwa kiwango cha Fred Michael kwa kweli kinalizisha, na tuendelee kumpa muda wana Simba, atatufanyia mazuri na makubwa.
Unadhani leo mlikuwa mna mapungufu sehemu gani? Kwa sababu mmecheza mpira dakika 90 lakini hamkufanikiwa kupata goli mpaka pale ambapo mlipopata penati. Kwa nini hamjafanikiwa kupata goli kwenye open space mpaka mmepata penati?
Kusema ukweli, kwa leo tumekosa mchezaji mwenye kupiga pasi za mwisho zile. Kwa kweli hilo ndio ilikuwa changamoto kwa siku ya leo, kwa sababu nimemwangalia Saido anapata mpira ana haribu, umeona. Kwa hiyo Simba sisi bado tuna shida na mchezaji wa pasi za mwisho.
Mechi ya 12 una alama 26 sasa, nafasi bado ni ya tatu kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Bado una matumaini kwamba ubingwa msimu huu ni wa kwako?
Kimpira haishi mpaka aishe kimpira. Kwa mimi na matumaini timu yangu inaweza kupata ubingwa, kwa sababu wenzetu jana tu wametoka kusuluhu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukishinda mechi zetu zinabakia alama 2. Kwa hiyo kimpira bado nina imani na timu yangu na nina imani tutakuwa mabingwa.
Kipindi cha pili ameingia Pa Omar Jobe ambaye umemzungumzia mwanzo kwamba ulikuwa unatamani sana aingie. Kiwango chake pia umekionaje japokuwa hajaweza kupachika nyavu?
Kwa Pa Omar Jobe yule ni steka mzuri, apewe muda atafanya mazuri. Kwa Pa Omar Jobe sina shaka naye kabisa.
Mchezo ujao unadhani mrekebishe wapi mtakuwa bora zaidi ya mechi ya leo?
Kwa mchezo ujao, kwa mimi ninavyoona pale kwenye pasi za mwisho kama nilivyosema, kwenye pasi za mwisho tu pale. Lakini nikiangalia viungo wangu wakati Babacar Sarr na pamoja na Mzamiru na Kanutu wamecheza vizuri, isipokuwa tu kwenye pasi za mwisho ndo tulikuwa hatuko vizuri kwa kweli.
Nikushukuru sana.
Amina, amina.
Mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuseme mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara mmecheza leo na Mashujaa. Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Matokeo tumeyapokea kama tulivyopokea. Tumeyapokea vizuri, pamoja tumeshinda. Nashukuru timu yetu tumejitahidi, timu yetu imeshinda, imefanya vizuri. Tumeyachukulia matokeo kama kawaida tunavyochukulia, ndio hivyo tumeshinda.
Matokeo ya leo yamekuridhisha?
Matokeo leo yamenizidisha kwa sababu timu yangu nzuri imeshinda.
Una alama 26 mpaka sasa, upo nafasi ya tatu, umeshacheza mechi 11. Mpinzani wako amecheza mechi 12, ana alama 31. Gepu la kusaka ubingwa wa msimu huu unalisemaje hapo? Ubingwa bado unadhani mnaweza mkachukua ubingwa msimu huu?
Msimu huu ubingwa bado, kwa sababu ligi bado inaendelea, ubingwa bado. Ligi bado inaendelea na tunasajili vizuri wachezaji wetu, tunaona vizuri. Kwa hiyo kuhusu ubingwa bado.
Wachezaji wapya ambao ni ingizo jipya ndani wekundu wa Msimbazi Simba, Pa Omar Jobe, Babacar Sarr pamoja na Freddy Michael, lakini pia Hussein Kazi tulimuona pale leo wamepata nafasi ya kucheza na kuonyesha kiwango chao katika mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa. Umewaonaje?
Wachezaji wazuri, hawana shida yoyote, wachezaji wazuri, masteka wazuri, wanapambana, wanajituma, tumewaona wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu kuwavumilia, ni wachezaji wazuri tu.
Mchezaji gani anaweza kusema amecheza vizuri kushinda wenzake wote?
Kwa mechi ya leo? Kwa mechi ya leo mimi kwangu namuona nani yule Fred kacheza vizuri sana, yule usajili wetu ambaye tuliomsajili kwa wageni, tuliwasajili wachezaji wawili. Fred kacheza vizuri, Saido amecheza vizuri. Wamepambana vizuri.
Kitu gani ambacho kimewafanya mpaka leo mmeshindwa kupata magoli kwenye open space mpaka pale mpoweza kupata penati?
Rotation kocha alikuwa bado anaangalia wachezaji wake jinsi ya kupambana nao na mechi nyingine ambazo, kwa sababu kocha bado anaangalia kikosi. Kwa hiyo alikuwa anafanya rotation ya wachezaji.
Unadhani sehemu gani ambapo benchi la ufundi la mwalimu Benchika na wasaidizi wake warekebishe ambapo itawasaidia kwenye mchezo ujao waweze kupata matokeo kupitia open space na sio penalty?
Kikubwa ni upangaji tu wa kikosi. Kikosi Benchika akipanga kikosi chake vizuri, matokeo tunapata.
Mpinzani wako Yanga unamwambiaje kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Mpinzani wangu mimi namwambia tu kuwa ajipange naye, kutokana na mimi nasajili vizuri na kocha hapa, mwendelezo wa kikosi tunaona mabadiliko kadri ya siku zinavyokwenda, mabadiliko. Kwa hiyo hata tukikutana naye mpinzani wangu asitegemee mimi nitakuwa tena kinyonge kama mara kwanza, itakuwa sio kweli.
Ulitegemea mchezaji gani leo ashinde mechi ya leo na haujaweza kumuona akishinda?
Leo mimi nitegemea kwa hawa maigizo mapya hawa masteka wawili waliosajili, nitegemea mfano kama Fred aweze kushinda, lakini hakuweza kushinda.
Uliona nafasi ambazo amezipata, je, aliweza kuzitumia sahihi kama mabeki wa timu pinzani waliweza kumblock ama haujaona kabisa attempt yake hata moja?
Niliona nafasi alizipata, isipokuwa tu mabeki walikuwa vile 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 good, waliweza kumblock, kwa hiyo waliweza kumkava vizuri na hakupata nafasi kama hiyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.